CAF. Namba moja, makundi yetu yote ya hamasa ya Young Africans yote mnayoyajua yatakusanyika sehemu moja Zakhem siku ya kesho inshallah. Yote mnayoyajua makundi ya hamasa ya Young Africans. Lakini pia mnafahamu Young Africans tuko na kundi la watu mashuhuri au unasema celebrity wale. Wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa Bongo Flava. Wao pia kesho watakuwepo viwanja vya Zakhem inshallah. Na tunapozungumza Bongo Movie tunazungumza A artist. Tunazungumza wasanii level ya daraja A. Hapa utamkuta kidogo Vincent Kigosi. Umeelewa bwana? Ukija huku unamkuta Jacqueline Wolper. Umeelewa bwana? Unamkuta Irene Uwoya. Unamkuta Batuli. Umeelewa? A-list artist wa Bongo Movie. Huyu kijana huyu. Umemsikia? Wasanii wa Bongo Movie A kabisa, daraja A tutakuwa nao Zakhem. Kwa hiyo ni fursa pia mashabiki wa Young Africans na wapenzi wetu, tunapoelekea kwenye shangwe la fainali, tutakuja pale kupata maselfie na macelebrity wetu. Piga maselfie ya kutosha pale kesho inshallah. Na wao pia wanapata fursa ya kuja kusalimia mashabiki wao. Lakini wa kipekee kabisa, mtu uweke rekodi, utauziwa tiketi pale na Jacqueline Wolper ta ya fainali. Utauziwa pale tiketi pale na nani? Msagasumu ta. Nacheka? Sasa hiyo ni A-list ya Bongo Flava, Bongo Movie. Bongo Flava kama mnavyofahamu sasa hivi kila msanii anaimba kuhusu Yanga kwa sababu ndio trending hiyo. Lazima uimbe Yanga utrend. Kama Kivumbi na Jasho peke yake na trend, wewe kwa nini usiimbe Yanga? Nyimbo ambayo haina msanii ina trend ndio namba moja. Kivumbi na Jasho. Na hapa nimeitaja washaanza kuimba kimoyomoyo. Ile nyimbo ipo kwa hatari. Ukiitaja tu inakujia melody. Unaanza na wewe. Unaona? Leo ndo leo. Leo Kivumbi na Jasho. Nyimbo haina msanii ina trend namba moja. Tungetia YouTube ile mngeona namba. Tungetia pap. Mngeona hawa wasanii wenu wanapogombeaga si trending, mngeona haishuki ile. Ingekaa mwezi mzima pale Kivumbi na Jasho Yanga. Mwezi mzima wewe toa sio mapiano toa nini, Kivumbi na Jasho namba moja. Sasa wasanii wote ambao wametoa nyimbo nzuri za klabu ya Young Africans, wasanii wote ambao Bongo Flava wanaipenda Yanga, kesho tutakuwa nao Zakhem. Hapo tunaanzia jamani, ninaposema wote kwa maana tunapiga singeli, tutakuwa nao, tutakuwa na ndugu zetu kina Msagasumu, tutakuwa na ndugu zetu kina unaeleweki, unajua saa je haeleweki. Bongo Flava singeli simuelewi. Kote kote yule yupo naye. Kuna msanii ametoa nyimbo moja kali sana hapa ya singeli, Mchina Mweusi, mnamfahamu? Mchina Mweusi atakuwepo. Na kuna wasanii pia wa singeli nawapa kodi, walikuwa Yanga wakakengeuka wakaenda upande wa pili, sasa hivi wamerudi nyumbani. Tutamleta. Umeelewa? Ukija kwenye Bongo Flava hamna A. Tumwambie ni shangwe la fainali. Tulitulia tukasoma mchezo. Tumeshaona possession tunaongoza, tunakwenda sasa kwenye shangwe. Hatukurupuki sisi hapa. Hii kitu mzingatie hichi. Hapa kichwani Yanga tuko very smart. Sasa Bongo Flava kuna msanii mmoja kutoka Mbeya ametoa ngoma moja kali sana. Ulisikia nyimbo ile? Toa moja ngoma kali kweli kweli. Nini? Mwamba huyu hapa. Mwamba bwana. Tuna orodha ndefu ambayo wengine ni exclusive, hatuwezi kuwataja hapa, lakini tuna orodha ndefu ya A-list artist wa Bongo Flava ambao na wao watakuja Zakhem kutoa burudani ya shangwe la CAF. Kuna raha unajua kuperform kwenye concert za kawaida, alafu kuna raha kwenda kuperform kwenye tamasha la fainali ya CAF.
Kwa sababu sasa hizi ujue wenyewe hamjui tu, CAF wenyewe washafika wanafuatilia. Kwa maana kila habari ya Yanga sasa hivi ukipandisha hairipotiwi tu na Mavala TV sijui. CAF Media anachukua na yenyewe inaweka pap. Sijui BBC wanachukua nao wanaweka. Al Jazeera pap wanaweka. Sijui Afrika nzima story sasa hivi ni Young Africans. Kwa hiyo msanii pia akiperform kwenye jukwaa lile kesho inshallah ni nafasi ya yeye pia kutangaza kazi zake Afrika kupitia mgongo wa Yanga. Na hiyo ndio sifa kubwa ya Yanga ambayo tumeileta kwenye nchi hii. Fursa ambayo tumeileta kwenye makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha ndugu zangu waandishi wa habari. Kesho viwanja vya Zakhem patawaka moto. Kesho viwanja vya Zakhem hakuna, haijawahi kutokea hii, nawahakikishia. Na kama nyie mnaweza kufanya, maana sasa hii story hamfanyagi story za uchunguzi, hamfanyagi hizi. Pengine leo mngeenda kufanya build up Zakhem kunaanza kufananaje kuelekea kesho, mngeona wenyewe. Hamfanyi. Mngeenda pale usiku mngechungulia, haya amesema patawaka moto, patawakaje moto, mngeona maandalizi ya siku ya kesho pale yako vipi. Tunashusha watu kweli kweli kesho. Bonge moja la tamasha hapa tunakwenda kufanya. Na hizo ni level za finali. Na finali yenyewe ni finali ya CAF. Sio finali uzeni. Finali za Alichoki hizo. Hilo ni jambo la pili, na hapa niwakaribishe pia sana mashabiki na wanachama Young Africans. Kesho ndo siku yetu ya kukutana, kuhamasika na kwenda kufanya. Bana Kigelegele, nimekuona una nyimbo wewe, nisikia uliimba ya Yanga. Kesho sasa uje pale. Msanii mkubwa watakufahamu. Yaani wewe tusikuelewe unavyoimba tukisema unajua wewe huyo. Bwana Kigelegele Yanga naye ametoa nyimbo yake. Unajua sasa hivi kila mtu naye anatafuta hapo Yanga tutatelezea. Kwa hiyo wewe ukiweza kuandika andika, wewe imba Yanga, tutakupa nafasi kesho. Na hata kama ni wasanii ukiona wewe hatujawasiliana, pata fursa kwa kuna nyimbo yako ya Yanga. Na kuomba kama utashindwa kunitafuta kwenye mitandao ya kijamii, ukashindwa kumtafuta mkurugenzi na huna namba zetu, kesho saa 4 asubuhi njoo pale Zakhem. Utapewa fursa uimbie Yanga Afrika ikujue. Kama pia wewe ni msanii wa Bongo Movie unatafuta connection, njoo. Sasa vipi unaigiza unakaa Matitu, utatafutana vipi na nani wewe? Nataka mtaje nani hapa? Utafuta vipi na Oprah? Wewe unaigiza huko Matitu Kibangulile.
Utakutana vipi Ray?
Utakutana vipi na Ray wewe? Kila siku wana salamu yao kule kwenye vikundi, wanasemaje kule? Ya waigizaji ile, sijui nishaisahau. Kila siku. Mimi nimekaa Matitu, nimekaa Mbagala, nimekaa Maji Matitu, nimekaa wapi? Chamazi, nimekaa Mbande. Maisha yalinipiga nikaa nasogea tu. Nilianza Charambe, nikaja Matitu, Matitu nikaja Mzambalauni pale, Mzambalauni nikaanza kusogea. Nikajikuta nipo sio Vikisu kufika, nilifika Mwandege. Yaani kanasogea hivi. Maana yake ni kwamba hapa kodi 25,000 inaanza kupungua sasa.
Hapo 20.
Nikafika sehemu Mwandege pale zamani hiyo 2011 lini hujaanza hata kazi.
Unalipa kwa siku.
Unaweza ukalipa hata kwa siku kodi.
Unalipa kwa siku kodi.
Yaani hangaika mletee kwenye nyumba pale. Sasa hii ni fursa pia, maana mimi nilikuwa naigiza igiza kule. Kwa naigiza igiza Mbagala kule kila siku, mafilamu yetu ni ya kutisha. Kwa hiyo yale mazingira sana kushawishi wewe ujione jini. Kwa hiyo ukienda hivi juu ya mtu umekaa hivi pap. Unaambia director nianze kushuka. Pap pap. Zamani 2011 Mwandege sio 2000 na ngapi na 10, sio mchezo hii. Mwandege saa hizi mnaenda kule matata mengi na nini majumba.
Kuna majumba tunajenga.
Hiyo nazungumza hapo jamani, hapo wenyewe unaitafuta nini Kongowe iwe mji wa twende huko mbele. Nimekaa kule. Kwa hiyo kule kuna wasanii wengi wazuri na wakumbuka mimi kwa majina, wapo wazuri wengi kule.
Yeah.
Wapo kutoboa mchezo Bongo Movie. Wapo kule wasanii wengi. Kesho pia na nyie sasa hivi ninapozungumza hapa live Azam TV na waandishi wengine wapo. Itaneni vikao jamani, kesho tumesikia wasanii wakubwa wa Yanga wanakuja Zakhem. Anzeni kujikusanya mje na nyie. Basi uipendi Yanga hata maisha yako yapende kutafuta opportunity. Njoo pale Zakhem kesho.